Alhamdulillah. Safi mwanangu. Maana arijalu kawamuna ala nisai. Mwanamke yoyote mchunga wake mwanaume. Alhamdulillah. Ila wanangu, masikilizano, subira, imani, basi maisha mengine yataendelea. Haya, na huyu bi mkubwa yupo wapi?
Mwana amefariki mama.
Amefariki mwanangu mimi?
Na nilijitahidi sana kupiga simu zenu, lakini zikawa zinaita tu hazipokelewi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, amefariki lini?
Sawa basi, kama unaenda huko kufunga ofisi, simu yangu uletee kwa kesho nitaenda, ila kwa leo acha kwanza nipumzishe akili yangu.
Pesa.
Binadamu wabaya, wabaya, binadamu wabaya, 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 wanidhulumu nafsi yangu, wanitoa uhai wangu.
Nini?
Kwa unaenda
Binadamu wabaya, wabaya, wabaya. Oh, sanda yangu, sanda yangu, oh, sanda yangu, sanda yangu, sanda yangu.
Bang.
Oh la, oh la la, eh, oh, oh. Nilipokuona kwa mara ya kwanza, nilipokuona ulinishawishi nikakupenda lala. Kwa mara ya kwanza nilipokuona ulinishawishi nikakupenda.
Sanda yangu.
Ukweli na kueleza, wewe ndio kitulizo changu. Oh, rudi basi rudi.
Sana magongo ya Mungu. Ah, jamani. Ah, Abduli huyu. Eh? Hii ndio yeye. Ndio yeye. Hebu kwanza nitambike vitu, hebu kwanza, hebu.
Basi mwanangu, basi.
Hebu jamani, ofu. Ofu lete nitambike. Vitu vingine unaweza kapigwa shoti hivi hivi. Eh, kumbe jamani kaekwa, kumbe mtego. Mbwa.
Yaani wewe hujapata baba, huyu yaani hakuna kitu mwanangu.
Baba wapi jamani? Ofu, ofu. Wewe sasa unaenda wapi huko bana wewe? Ah, huko sio huko, nyumbani kwetu huko. Huko unaenda wapi? Tabia gani hiyo? Ah. Tuondoke bwana mwanangu. Ai jamani.
Basi na
Wewe shari hiyo natafuta bwana hiyo. Hiyo sababu hiyo. Eh? Vitu vingine havikuhusu, mnakalia kalia ombea tu. We mbwa nini? Eh? Unachoti mwenyewe tu. Vitu vingine havikuhusu, mkae kimya. Eh, mnachati vitu vya watu. Mwanangu kapotea, mnanisumbua sumbua. Mbwa we. Unaambia tena usirudie ukome. Mbwa anarudia tena. Eh?
Karibu sana mama.
Ah, asante baba za siku.
Ah, nashukuru Mungu. Sijui.
Habari za majukumu?
Ah, njema, sijui kutoka hapo.
Salama babangu. Naona alhamdulillah, maana nilivyokuja tofauti na nilivyopakuta. Nimepotea. Hey. Maana napiga simu yako baba haipokelewi. Napiga simu ya mwenzako nayo haipatikani, siku zote haipatikani, mpaka moyo umenijaa hofu.
Nikasema hapana, niende tu, kuna matatizo gani? Maana baba hupokei simu kabisa, ndio ubize mwanangu.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto kashapatikana, mambo yote yamekuwa safi. Lakini hapa kuna lakini hapa.
Ulakini wa nini?
Hapa huyu mtoto hajafanana na mimi. Huyu mtoto kama sio Mchina, basi wenyewe wanasema nini, albino. Lakini siseme sana. Ila atapua. Hajafanana na mimi kweli.
Lakini nimeridhika kwa sababu nimeona ule ubize umezaa matunda, alhamdulillah. Basi nimezurura, nimezunguka, nimehangaika, nimekuja. Bahati nzuri nimeuliza, nimefika. Nimemkuta hapa dada yako sijui nani, amenipokea alhamdulillah, nashukuru.
Yule mama ni mwanao mdogo. Yule ni mke wangu bi mdogo.
Hivi kweli unachoongea ni haki kweli eh? Hebu jaribu hata kufikiria basi eh? Ukumbuke mtoto naye alikuwepo wapi mtoto hadi saa hizi? Muangalie hata mtoto hali yake saa hizi, hata kumwangalia tu, ngoja nimchukue mwanangu basi nimwangalie. Hadi mtoto hadi analazimisha kukutaka eh?
Duli, njoo, njoo, njoo mwanangu eh. Asikunyanyasi nyanyasi, njoo. Njoo. Oh. Oh. Tulia, nitakununulia pipi Big Bomb ile kubwa kubwa huku kubwa, sema mdomo wako mdogo.
Kwanza yote 9, 10, 300,000 umepata wapi
Ongea taratibu, unamshtua hadi mtoto bwana wewe.
eh?
300,000 hiyo ya nini?
Wewe uwezo wa kupata 300,000 huna eh?
Unaanza sasa kunicharura. Nishike kwanza, mshike.
Uwezo wa kupata 300,000 huna. Wewe kipato chako ni 100, 200, mume wangu.
Mashallah, alhamdulillah. Kweli mambo safi mwanangu. Kidogo tu na kuongeza. Mashallah.
Tupo katika kutukuza suna za Mtume.
Alhamdulillah. Safi mwanangu. Maana arijalu kawamuna ala nisai. Mwanamke yoyote mchunga wake mwanaume. Alhamdulillah. Ila wanangu, masikilizano, subira, imani, basi maisha mengine yataendelea. Haya, na huyu bi mkubwa yupo wapi?
Ukweli na kueleza, wewe ndio kitulizo changu.
Mama, kuna mitihani ambayo imetokea.
Mitihani?
Hela umepata wapi eh?
Haikuhusu. Haikuhusu. Mambo mengine acha yapite. Sio unakuja unashadidia vitu visivyokuhusu bwana. Mimi zali mtoto kashapatikana basi. Nyinyi ndio jela nyinyi mkienda nyinyi mnaambiwa kula ugali, kula ugali, tutalipana.
Basi mwanangu, basi basi mwanangu,
Ndio nyinyi. Achana na hayo mambo bwana, mtoto kashapatikana basi.
basi mwanangu.
Siku zote Mwenyezi Mungu anapopanga jambo lake, kiukweli inakuwa ni mtihani.
Mmegombana?
Hapana. Na ilivyotokea tu changamoto hiyo,
Nini tena mwanangu umemwacha?
hapana mama, sijamwacha na sijagombana naye.
Hey, hello. Vipi? Uko wapi? Mtoto mlimpata? Ah, zile hela. Nilimdanganya mume wangu kwamba mama anaumwa.
Matatizo gani mwanangu? Niambie basi, msiniwe hofu. Nini tena watoto wangu? Mbona mlikuwa mnaishi vizuri?
Siku zote katika jambo linapotaka kutokea au Mwenyezi Mungu aweka uswe kudura yake, huwa kipinganizi wa aina. Nilipambana na nikajitahidi kuona jinsi gani naweza nikaleta manusura.
Mungu wangu, nimekuja tena mimi na furaha, ninakuta mambo mengine kabisa. Watoto, kwa nini msiniambie tangu huko basi nikajua mimi mnagombea nini? Kuoa mtu tu ndo mgombane? Mkiwa mnasikilizana watu maisha mazuri mnaishi.
Kuoa ndo mkae mgombane kama hivyo?
Hapa huwezi kuja kwa sababu hapa sio sehemu sahihi. Tukutane kule tunapokutanaga kila siku, sawa?
Mamako anaumwa eh? Mamako si anaumwa? Ah, shika. Ah, toka hapa nenda kwa mamako.
Naomba nisamehe.
Wewe unataka mimi nikusamee umefanya kosa gani?
Sirudi tena.
Wewe. Mimi sina sababu ya kujieleza kwako, umenielewa?
Mungu, ni shetani tu alinipitia mama.
Nitakufanyia kitu ambacho watu wote hapa mimi watanishangaa.
Mungu, mimi siondoke. Sababu bado nakupenda, naomba unisamehe.
Mwana amefariki mama.
Amefariki mwanangu mimi?
Na nilijitahidi sana kupiga simu zenu, lakini zikawa zinaita tu hazipokelewi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aya, amefariki lini?
40 tumemaliza juzi.
Nataka ukanionyeshe kaburi lake.